Yaani tuseme ushoga. Wasanii wengi wanafanya. Sisi wengine maskini na pesa zetu zonazo mia mia tumelizika. Lakini wengine wanafanya hiyo. Kwa hiyo unavogombana vipi na yule jamaa yako mlikuwa mnafanya mfano?
Atakutangaza.
Anakutangaza.
Okay.
Atakuwa anaongea unaumia, atakuwa unajua anajua kila kitu, tuko nafanyaje vyumbani, anajua kila kitu. Kwa hiyo inakuuma, mnaimba lakini mnagombana, mnasemana lakini inakuuma. Wapo mfano. Tena ndo wakubwa ni kabisa. Inasumbua, si anajua siri zako. Tuko tunafanya hivi, tunaenda kuloga hivi. Tuna uganga tunafanya hivi. Tunaomba tupake dawa hivi, tunalala wote hivi, tunajificha hivi. Sasa hatufanya.
Swala la ushoga ni moja kati ya mada ambazo huwa hazizungumziwi sana kwenye tasnia ya muziki wa Bongo Flava, japokuwa zina kitu ndani yake ambacho watu wengi hawapendi kukizungumzia. Hii ina maana kwamba ni kitu ambacho kipo kwa sana, lakini kila kinapotajwa bana huwa kinatajwa juu juu tu. Lakini bana kuna wasanii wawili hapa namzungumzia Chid Benz pamoja na mwanetu hujulikana kama Dudu Baya. Hao ndio wasanii ambao kila wakihojiwa kwenye interview kuna baadhi ya vitu ambavyo wanavitoa vinaonekana kama siri kubwa sana kwenye game la muziki wa Bongo Flava. Hani bana ni mahojiano ambayo alikuwa anayafanya Chid Benz na mtandao wa Millard Ayo, na ametaja kiundani kuhusiana na wasanii wengi sana wa muziki wa Bongo Flava ambao wanajihusisha na masuala ya ushoga, lakini pia ametaja kuhusiana na wasanii hao kufichiana siri kutokana na kwamba kila mmoja anazijua siri za mwenzake kiasi kwamba hataki kuzungumzia sana, lakini vitu ambavyo vipo na amevishuhudia kwa muda mrefu sana. Lakini unajua, tukiachia mbali issue nzima ambayo ametaja issue ya ushoga, lakini pia ametaja swala la ushirikina, kwa maana kwamba wasanii wengi sana wanaroga kiasi kwamba yani hawataki kuja wazi, sababu kila mmoja anamjua mwenzake na siri zake. Sasa mashabiki wengi wanakuwa hawajui kabisa na ambacho kinaendelea nyuma ya pazia kwenye maisha halisi ya wasanii wote ambao tunawaona. Tukiachia mbali Chid Benz bwana, mwanetu hujulikana kama Dudu Baya, na mwenyewe ashatajaga ile swala mara nyingi sana, na nakumbuka kuna kipindi ametaja masuala ya ushoga, lakini juzi kati kabisa amezungumzia swala hilo la ushoga mara tu baada ya Diamond pamoja na Ommy Dimpoz kutoa kauli tata sana ambazo Watanzania wengi hawakuzipenda hizo kauli.
Lakini kuna wasanii wengi sana mimi najua kila walichonacho ni wanaume wenzao. Uongo kweli yangu? We mjini hapa si unajua msanii fulani na tajiri fulani, si unajua? Taarifa zipo hazipo? Mtangazaji fulani sijui msanii fulani kaolewa, kapangishiwa apartment na mwanaume mwenzake. Una wanafunga ndoa za geresha kuonekana nini mwanaume lijali. Uongo kweli? Sasa unaendesha Range Rover na wewe unakuja unanyanyua mdomo wako eti fanyeni kazi. Wewe umeipata hilo kwa kufanya kazi chumbani kumkatia. Watch your back. Ni afadhali wale wanaoumia kutoka jasho na Mwenyezi Mungu anawabariki, ipo siku watainuka, kuliko wewe unayetumia shortcut way. Wewe huna tofauti, mtoto wa kiume unapata kwa kushikwa wenzako, unalala pazuri, jumba zuri, sijui swimming pool, sijui magari mazuri kwa na hata serikali inajua yote haya, najua. Ushaelewa? Alafu anajifanya kimbelembele tumefanikiwa. Kuna watu wanazugadi wamefanikiwa kupitia mziki, kumbe sio mziki.
Ehe, sasa hapa bwana Dudu Baya anazungumzia kuhusiana na wasanii wengi ambao wanamiliki utajiri, lakini sio utajiri ambao unaweza ukatamani kuupata, si utajiri ambao utasema kwamba wamepata kupitia jasho lao ama wamepata kupitia sanaa yao, bali wamepata kutoka kwa wanaume wenzao. Ehe, yani wasanii wa kiume wanapata utajiri kutoka kwa wasanii wa kiume wenzao, yani kwa kuwafanya wake zao, kuwafanya magirlfriends wao na vitu kama hivyo. Sasa hapa pia amepigia mstari kitu ambacho pia Chidi ametoka akizungumzia juzi tu kwenye interview na Millard Ayo, na mwenyewe pia alikuwa amezungumza kuhusiana na masuala ya ushoga. Amesema kwamba kwa wasanii wengi sana, na Dudu Baya pia amesema kwamba wengi wanajulikana na wengine ambao anasema kwamba anawajua kabisa kwa majina, lakini unajua kutokana na masuala ya interview bana inakuwa ni vigumu kuwataja. Sasa hii ni moja kati ya topic ama moja kati ya mada ambazo huwa hazizungumziwi sana, lakini zipo. Unadhani kabisa kwamba swala la ushoga ni swala ambalo lipo sana deep rooted ndani ya industry ya Bongo Flava na entertainment kiujumla, na nadhani kwamba mbona inakuwa kama hivi, mbona wasanii wasitafute njia ama mbinu mbadala ya kuweza kujitengenezea kipato, sababu wengi wametajwa sana kwenye masuala ya ushoga. Yani mara nyingi bana inakuwa ni kitu ambacho hakizungumziwi sana. Nataka tafadhali nipate pia na maoni yako. Unahisi kabisa kwamba ili swala nini ambacho kinafanya mpaka wasanii wengi sana wanakuwa wanajihusisha na masuala ya ushoga? Ni lifestyle ambayo anaishi ama ni kutokana kwamba wengi wanatamaa ya kuweza kutaka kupata hela nyingi ambazo zitaendana sawa na lifestyle ambayo anatuonyesha kwenye mitandao? Una maoni gani kuhusiana na swala ambalo Chidi alisema na swala ambalo pia Dudu Baya alishawahi kulitaja mara moja ama mara sio moja kwenye interview zake? Tafadhali maoni yako pale chini kwenye comment section.